Bilionea wa nchini Uingereza Sir Jim Ratcliffe amekubali kununua asilimia 25 za hisa katika klabu ya Manchester United ambazo ni sawa na dola bilioni 1.3, kiasi hicho kikiwa ni zaidi ya shilingi trilioni 2.9. Kampuni ya Ratcliffe Ineos Group itachukua usimamizi wa operesheni za mpira wa miguu. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 71 atatoa pia kiasi cha dola milioni 30 kwa uwekezaji wa baadaye kwenye uwanja wa klabu hiyo Old Trafford. Tangazo hilo limekuja ikiwa ni miezi 13 baada ya wamiliki wa klabu hiyo, familia ya Glazer, kudai kuwa walikuwa wanafikiria kuiuza klabu hiyo. Familia ya Glazer bado itaendelea kumiliki asilimia kubwa ya klabu. Familia hiyo ya Marekani ilinunua klabu hiyo kwa pound milioni 790 mwaka 2005. Mwingine aliyekuwa amejitokeza kuinunua Manchester United ni bilionea wa Qatar Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ambaye mwezi Oktoba aliondoa ofa yake ya kuinunua kwa asilimia 100. United imekuwa na wakati mgumu uwanjani kwenye msimu huu na haijashinda ubingwa wa ligi kuu ya England tangia mwaka 2013, huku pia mashabiki wakionekana kutoridhishwa na umiliki wa familia ya Glazer. Ratcliffe ambaye ni mzaliwa wa Manchester ni shabiki wa muda mrefu wa klabu hiyo. Mwaka jana alijaribu kuinunua klabu ya Chelsea lakini akashindwa.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.